Kwamba Beda angeniita kuja kuzungumza, lakini kwa sababu ya heshima naomba nizungumze. Na katika watu, kila mmoja aliyoko hapa nadhani ana furaha. Naona wachache wamenuna, lakini haitasaidia kwa sababu huyu atakuwa mbunge. Wakimasai wanasema whether you like or not, atakuwa mbunge. Nina furaha nadhani kuliko mtu mwingine yeyote kwa sababu ifuatayo, na Dokta, naomba nieleze siri. Huyu bwana tumefahamiana katika kazi za serikali, na mwisho tulikuwa tunaumia vichwa, niwe mkweli kwamba mimi nimezaliwa hili jimbo, si bado sikuona, niwe mkweli, yani hata mkienda kusema si, yani nilikuwa naona uchungu sana na jimbo letu. Na siku moja niseme tu kwamba tulikuwa tunaongea na ndugu yangu kaka yangu Balozi Daniel Ole Njoolay ambaye wote ni jimbo hili. Tukasema sisi tuna tatizo gani? Kuna shida gani kwenye hili jimbo? Tunapoangalia angalia majina ya watu huko, sisi ya kwetu sijui kama naeleweka eh? Tunapata shida. Sasa siku moja Dr. Johannes Lukumay akaja nyumbani kwangu Dar es Salaam pale Mbezi. Tukakaa nje pale. Alipiga simu anakuja kuniona, naeleza siri. Na ndio maana nataka nieleze kwa nini nafurahi. Tumekaa pale nje, akaniambia anataka kugombea ubunge jimbo la Arumeru Magharibi. Nikamuuliza maswali yasiyopungua 10. Sasa ukikutana maswali yetu mengine ni magumu sana. Na akajibu yote bila wasiwasi. Mwisho wake nikamwambia nenda, alafu tutaongea. Nikaongea na Njoolay. Kumbe naongea na Njoolay, na Njoolay naye anamfahamu vizuri kuliko hata mimi. Basi kwa hiyo katika hatua hizo ambazo safari ilikuwa ni ngumu, wamekuja pale wameingia, na hakika kuna mmoja sitamtaja wala usiogope kwamba nitamtaja, lakini tukakutana Dar es Salaam, nikamwambia mimi nadhani tukimpata Johannes Lukumay angalau tunaweza kuwa na mwelekeo. Kwa hiyo sikulala na anajua, na nilivyokuwa namuendesha kwa maswali na kumwelekeza mpaka ile siku akienda katibu nililalamika kidogo, sema kwa nini katibu atangaze haya matokeo na tunaona kwamba tumeshinda? Nataka tu ni confess mbele yako kwamba nilikuwa katibu ni nani? Mbona kwa nini ataje haya matokeo? Maana tulikuwa tunahitaji kwamba sasa huyu bwana ameshinda. Nilikuwa napata taarifa wakina hawa hawakulala. Hawa nilikuwa nawaendesha. Alafu nilikuwa nafuatilia matokeo kata hadi kata, nitaonyesha kwenye simu mkitaka. Na mwisho lilipotangazwa, katibu, nakushukuru sana kwamba amepita, ameongoza. Sasa baada ya majina kwenda huko katika vikao, maneno yakawa mengi, lakini sio jimbo la Arumeru Magharibi tu, wapi Simanjiro ilikuwa inazua kila kitu, jina litakatwa, litarudi la nani, sijui nani na nani, naye mwenyewe akawa na hofu. Baada ya vikao vya leo, mpeni apumzike kidogo. Hofu, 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 lakini mimi nilikuwa najua, na nikamwambia hebu relax, uwe na amani, usiwe na wasiwasi. Na nataka niwape tena siri nyingine. Kuna waraka ule ulitolewa la kwamba walioongoza ndio angalau wanapewa priority. Nadhani mnakumbuka hicho kitu. Sasa chanzo ni Arusha. Kwa hiyo mwisho jana usiku, bahati nzuri nilikuwa hapa, Jana usiku majina yale yametangazwa, tukafurahi sana. Kwa jana nililala kwa raha sana kwa sababu hiyo. Lakini bado kuna njia ndefu kama katibu wa CCM wa wilaya alivyosema na mwenezi, tusilale sasa hivi. Tukitaka raha ya kweli ni kuhakikisha kwamba tunafanya kampeni kila mahali.
Sana, tumpigie makofi mengi sana. Huyu ni mbobezi kabisa wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kakangu Sendeka Kivuyo, tunakushukuru sana kwa nasaha zako na kwa jinsi ambavyo umemtia moyo mheshimiwa mbunge wetu mtarajiwa, na leo hii Mungu ametenda. Sema amen. Amen. Mheshimiwa kakangu Sendeka, sina hofu hata kidogo na wana Arumeru. Wana Arumeru wanampenda mbunge, na ndio maana kwenye kura za maoni walimiminia kura za kutosha kabisa, si ndio jamani? Si ndio? Mheshimiwa kakangu Sendeka, kwenye kituo ambacho mimi nilikuwa pale Kiranyi, nilikuwa naona nikafikiri labda ni Kiranyi peke yake, lakini kata karibia zote, yaani yule msimamizi wa kura, wagombea si wako hivi, nani wale wadhamini wao, mawakala wamekaa hivi, anashika kura hivi alafu anampa yule wakala. Sasa kila kura inayoshikwa pale, Dr. Lukumay, Dr. Lukumay, Dr. Lukumay, Dr. Lukumay fulani, Dr. Lukumay, Dr. Lukumay, Dr. Lukumay fulani, yaani ndio ilikuwa ndio wimbo. Heshima ile ile mliompa dokta katika kura za maoni, tunaomba sasa tumuheshimishe Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Lukumay katika uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba. Tunasema Oktoba tuna tiki, Oktoba tuna. Asante sana kwa heshima kubwa daktari, mbunge wetu mtarajiwa, naomba sasa nimkaribishe Olaigwanan wa Boma aweze kuongea kwa kifupi kabisa na kusalimia na kutoa nasaha zake. Karibu Olaigwanan.
Ni waalikwa, Mheshimiwa mbunge, wewe ni mbunge wetu, na ninachotaka kusema mbele ya halaiki hii ni kujuze tu kwamba wewe ni mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi, sio mbunge wa boma la Wuavi. Boma letu ni kubwa, lakini wewe ni mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi. Asante sana Master Ceremony, ndugu yangu Beda, kwa nafasi hii uliyenipa. Mimi nasimama kwa niaba ya boma letu. Naamini boma ni kubwa na tunajua watampa kura za ndio zote, hata nani aje ni mbunge ameshateuliwa. Kwanza juzi nililala usiku, niliwaza nikaota ukipewa fomu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan usaini, nikakuona na upara kati ya mlolongo kwenye meza kuu ulipewa. Hakika na ni ukweli, niliwaza hivyo, nilikutambua, lakini baada niliposinduka nikajua kumbe nilikuwa kwenye usingizi. Kuna mazuri ambayo iko mbele ya safari. Kuna mazuri. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Maisisie Ngai elevi yote Ngai kiloata amani. We taata olemeeta amani njo milepi. Kiamini ajo ore ena seriani naaka yiok Enkai enkang' e Wuavi, mee paka tipikincho oltung'ani nkishu, paka peeta oltung'ani lenkang' inyi enkarna, kirripi ina arna oltung'ani lenkang' inyi. Samahani kwa wale ambayo hiyo lugha ya Kilantini inawachenga, nataka tu niwaweke sawa kidogo familia hii kwamba kirripi ina arna oltung'ani lenkang' inyi. Baada ya Njoolai kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa ambaye ametoka kwenye uzao wa Wuavi, yaani tulipaa kwa kiwango ya juu, kwa sababu babu Wuavi alikuwa ni mfalme kati ya wafalme kipindi cha miaka 1933. Yeye ndiye alikuwa anasungukiwa na jamii zote wakati wa njaa. Hii historia hiyo nilipewa na baba, Na ndio maana akapewa jina lake anaitwa Melau. Mimi ni kiongozi wa boma hili na walinichagua kwa upendo tu, akiwepo dokta. Hongera dokta, nikwambie utashinda, si umeshinda? Hata na mwingine atashinda tu. Kwa hiyo uwe na moyo wa dhati. Najua wewe sio mwongeaji, lakini wewe ni mtekelezaji, huna ubabaishaji watu, ni mtekelezaji. Fuatilia utakachoagiza kama mbunge, kama waziri, naamini utakuwa waziri wa afya, ili baadaye tupate mema. Kipindi alipokuwa Uingereza akiwa kwenye shughuli zake, baba yetu mdogo ambaye ndiye aliyemzaa akaugua usiku wa manane. Nikaamushwa, nikampigia simu, alinifundisha hata kuwa daktari. Hakika kuna chombo alichomletea mzee ya kupima hali kwamba ikoje, akanielekeza nikapima. Saa 8, saa 8:30 mzee akarejelea kuwa katika hali nzuri.